Sana, karibuni sana wadau wetu wa TUPENDANE. Tuna habari njema sana kwenu. Kwa wale ambao mmetufuatilia kwa muda kidogo toka tumeanza hii programu ya TUPENDANE, mnafahamu kwamba hapa huwa tunazungumzia mahusiano chanya yenye mapenzi, yenye amani, yenye upendo, yenye mahaba, ambayo yakiwepo katika maisha yetu tutaondoa aina zote za ukatili, manyanyaso. Kwa hiyo tumefanya kwa TUPENDANE na imani kama wewe ni mdau unafahamu, na sasa tumewaandalia, tumeenda kwenye hatua nyingine ya kukutana. Siku zote tumekuwa sisi tuko hapa, mnatuona kupitia social media, lakini sasa tumetengeneza platform ambayo tutakuwa tunakutana live kwa ajili ya kuweza kuendelea kuhamasishana na kuimarisha mahusiano yetu. Lengo ni kuwa na mahusiano chanya, yenye upendo, yenye furaha, yenye amani. Hilo ndio lengo. Unaposikia TUPENDANE ni vibe za mapenzi, upendo, mahaba. Niko na partner hapa. Baby. Tarehe 2.
Tarehe 2.
Tarehe 2.
Next Friday. Imebaki wiki moja tu. Upendo, amani, furaha. Au niseme upendo, furaha, amani.
Kwani ina tofauti gani?
Au niseme furaha, amani, upendo.
Yote lazima yaende pamoja.
3 in 1.
Yeah.
Yes. Theme yetu ya siku hiyo ndio hivyo. Furaha, amani, upendo. Je, kwa couples, furaha, amani, upendo ni nini? Kwao wanavipata? Kama hawavipati, kwa nini?
Vipo katika mahusiano yao.
Vipo katika mahusiano yao. Kwa singles, furaha, amani, upendo kwenye mahusiano maana yake nini? Je, utajiandaje, utafanya vipi ili utakapoanza mahusiano uwe na upendo, amani na furaha? TUPENDANE Evening ndio theme yetu siku hiyo.
Hiyo ndio.
Kwa hiyo kila kitu kita focus kwenye upendo, amani na furaha kwenye mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunachotaka kuachieve ni kwa wadau wetu ambao wanatufuatilia na ambao watapenda kuhudhuria kwenye event yetu, either ni partners, ni couple au ni singles, tunachotaka kuachieve ni wao kuishi maisha ya mahusiano yenye amani.
yes, marafiki, ndugu, haijalishi. Upendo, amani na furaha.
Period.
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 Kwa hiyo siku hiyo pia of course pamoja na kutoa hizo empowerment za upendo, amani na furaha kwenye mahusiano, lakini kutakuwa kuna fursa za maswali, fursa za discussion na watu kuongea na sisi.
Mambo mengi ambayo goli yake ni wewe uweze kuenjoy mahusiano.
Mambo mengi sana. Goli yake ndio hiyo. Watakuwepo singles ambao watakuwa na opportunity ku meet singles wengine
You never know.
kama hivyo. Kwa hivyo, yeah.
You never know.